Dr. Christopher Mutembei is the Vice Chancellor of the East African University. And this morning, he has confirmed that Kaluma Boy has been granted a full scholarship in the East African University. And Kaluma Boy will undertake a course in sales and marketing to enhance his skills in digital marketing. And so, be ready. Very soon, we are all going to pick him for graduation in some years to come. And this is because of you. This is because of you. Let us celebrate Jesus because of this. Amen. That is part of the good news. Listen to me. Why is this happening? Listen. Why is this? Washirika wa JCM leo mtulie. Sawa sawa. Leo ni siku ya wageni. Listen. Mnanisikiza? Haya. Now, do you know why is this happening? It is because a responsible Kenyan youth is having a phone. Wacha niwaeleze kwa nini mambo haya yanatendeka leo. Ni kwa sababu kijana Mkenya anatumia simu inavyofaa. So I want to thank you, all Kenyan TikTokers who are here. May God bless you because of Kaluma Boy. May our God bless you. Amen. To the family of Kaluma. Najua baba yake tulituma ambulance yetu, na hiyo ambulance hiyo ndiyo asset ya kwanza ya ile hospitali mnajenga. Kwa hivyo wale walikuwa wanauliza nimenunua ya nini, si wameona kazi yake? Haya. Sasa listen. Baba ya Kaluma ameendewa leo asubuhi na ako around. Lakini kwa sababu ya weather yetu na condition yake, he is well preserved mahali yako, na wakati ukifika wa kumleta tutamleta hapa. In a short moment now, kabla tuingie katika maombi na alafu kabla nimlete MC Chris nimgawie dakika kidogo, allow me to do this. Mama Kaluma, Now, this goes to Mama Kaluma. Mama Kaluma, we want to thank you. We have seen. Oh, nimlete hapa. Aya, kuja mama yetu. Let us celebrate Mama Kaluma. Let us celebrate Mama Kaluma. Let us celebrate our mother. Let us celebrate our mother. Wapi makofi ya Mama Kaluma? Amen. Let me tell you one thing. Alafu ningependa kuja Kaluma hapa na mama hapa mbele. Hi mom. How are you? Listen. This woman is a strong woman. Tumeona wamama wengi wazee wao wakiingia katika hali ambayo Baba Kaluma ako, wanamtoka. Lakini Mama Kaluma amevumilia, amekaa na mzee wake, ameheshimu the vows of love. Mama Kaluma anahitaji an applause ama hapana? Let us do it for Mama Kaluma. Now, I want to make walio nje tutulie. Nataka kuomba hivi. Nataka kuomba walio nje watulie, niseme hivi. To our network provider Safaricom. To our network provider Safaricom. Watu walio JCM ni watu wana adabu na ni watu wana mwelekeo. Tafadhali, kwa sababu tunataka saa hii, we want to raise money for this family. Turejeshewe network so that we raise money for this family. Now listen. Sisi tuko na amani ya kutosha, si ni kweli? Aya, tafadhali hiyo pikipiki isiingie, izimwe. Tafadhali hiyo pikipiki isiingie na izimwe. Tafadhali. We are now into serious business. Izimwe. We don't want more distraction. We are now into serious business. Now, familia hii wako na paybill number. Listen. Familia hii wako na paybill number yao. Bishop Ben and the entire JCM Church has not and will not be in contact with their finances. Are we together? Tulieni hapa. Huyu. Nataka nitangaze hivi mkisikia. Familia hii wako na paybill number yao ambayo wamepewa Ya kutafuta msaada wa uponyaji wa baba yake na kurekebisha na kubadilisha maisha yao. JCM Church hatuhusiani vyovyote ama Bishop Ben na fedha za hii familia, lakini kwa sababu familia hii they have trusted our patron Mr. Mofam, who also is not in contact with their finances. Tulimpeana kwa hii familia ili awapatie mwongozo, na yeye ndiye tulituma, na alipokutana na the university wakakubali kutupatia scholarship, kwa sababu tunataka Kaluma hata akifanya content awe na skills kwa kichwa, because I believe ya kwamba youths are not people to be given tokens again. We want youths of Kenya to have self-dependency. Na ndio maana mnaona JCM, ukiangalia pale nje, ile ambayo mnaona tumejenga pale, hiyo ni college ya vijana wetu. Wanakuja, wanapata maarifa, tunawapatia empowerment, wanaenda kule nje wanafanya. Na hii kanisa yote mnaona haijajengwa na mafundi wa nje, ilijengwa na wale vijana ambao tumesomeshea hapa ndani, because JCM weekdays inakuanga college. Kwa hivyo I want to give out this opportunity. Kama kuna kijana yoyote ako hapa na umetoka kwa familia kama ya kina Ben ambayo kukula na kuvaa ilikuwa best luck. Kama uko hapa, wewe ni msichana, unaweza kupenda kusoma fashion na kushona. Wewe ni kijana uko hapa, unaweza kupenda kufanya course ya welding, plumbing, electrical. Tafadhali mje hapa weekdays in the welfare office, list your name there, because I don't want again kuona vijana wetu wakiandamana wakitafuta nafasi. Mimi nataka kuona vijana wetu wakiwa mahali wanafanya jambo. Kwa hivyo kama ungependa kujua kutengeneza simu, we have that course here. And very soon ndio tunamaliza ile darasa. In the next 2 months or 1 month, all those courses will be rolled out ili vijana wetu wajiweze. Wacha niwaambie watu wetu, huyu kijana isipokuwa ni Mungu na teknolojia akawafikia, maybe their family could have vanished in poverty. Na kama uko na njia ya kutoa mtu katika umaskini, tafadhali tuitumieni Kenyans for Kenyans. Na kwa hivyo leo hii, because we have been into contact with hospitals who work hand to hand and in hand with JCM Church, tunaomba Mungu ya kwamba, na hii mjue inaongozwa na askofu, na when it comes to compassion, hapo tunaweza kosania vibaya, hata ili kanisa wanajua when it comes to compassion. Ninataka hivi kwa sababu leo all what we are doing in this church, it is because of this family. Ninataka hivi na tusikizane. We are here for compassion and thanksgiving. Tukitoka Embu kwa kina Gift, Na hiyo mimi mwenyewe ndio nitahubiri kwa kina Gift. Are we together with that? MC Chris, kwa kina Gift mtafute uwanja mzuri. Nitawapea ile truck ya JCM na stage. Mtengeneze kwa kina Gift vizuri. Huyo mtoto tukitoka kwao Sunday, Monday, Tuesday or Wednesday, aingie ndege aende India. Si ni sawa hapo? Si hapo ni sawa? Listen. Tukitoka kwa kina Gift, tukitoka kwa kina, kwa sababu ninaelewa mnaenda Kisii. Niko na hiyo fununu, nitajua vizuri. Kabla tuende, tutaenda kufungua nyumba ya kina Kaluma. Na hiyo pesa itapatikana hapa leo hii. Hiyo pesa itapatikana mpaka sadaka ya JCM inaenda hawa kwa kina hawa. Are we together? Eh? Tuwe kinya hau. Mpaka sadaka ya leo. Mimi ni askofu ambaye anaendaga kazi na analima. Wana JCM hai. Wana JCM hai. Mumekubali sadaka ya leo iende kwa kina Kaluma. Now, with your permission, with your permission, nimekuwa in talks with my patron and my chairman, our chair lady and the leader of Tabitha's, na tumeconsult hospitali kadhaa. Na the condition that Kaluma's father is in, the condition, Baba Kaluma hawezi kuishi vizuri mahali kuna baridi. Are we together up to there? Na kwa hivyo leo hii, and as I speak this, I want to welcome Dr. Philip aje hapa. Nataka tufanye hii mambo haraka niwahubirie.